Alikiba uliichukuliaje?
Show ya Alikiba ilikuwa noma. Ilikuwa noma kweli kwa sababu yule msanii ni mkubwa, pia watu wengi wanampenda. Alifanya kiukubwa zaidi kwa sababu yeye ni mkubwa.
Yeah.
Na wote tulienjoy, wote tulifurahi, wote tuliimba kwa pamoja. Yeah.
Nimeona komenti za Mwijaku na wasanii wengine na watu wengine ambao ni wasanii pia wanasema yule ndo msanii. Nimeona hata kwa Mange Kimambi amemsifia. Wewe una lipi la kuzungumza sababu ulikuwa pale ukuona kwenye TV kama wao?
Ni kweli wote ni wasanii, ila tu wanatofautiana kwa ukubwa na udogo. Yeah, mi nadhani Alikiba pia ni msanii mkubwa, anastahili heshima yake kama msanii mkubwa.
Yeah, okay, sawa. Ilikuwaje nikakuona pale mbele? Nini kili happen? Kwa sababu nilitoka nje kwenye kufanya interview, narudi na wakuta mna enjoy pale mbele. Nini kili happen?
Pale Mario alitoa ofa ya sisi kwenda pale mbele, tukaenjoy, alisema tusogee mbele pale, so tukaona na sisi kwa sababu sisi ni watu wake wa karibu
Okay. Ma TikToker pia.
tuliona tuende tuka enjoy, tukacheze mziki tukaenjoy, basi tukaenda pale mbele, nikajikata kidogo mshipa wa aibu, nisiogope, nikaenda pale tukafurahi, tukaimba naye kwa pamoja, tukacheza
Maisha yakaendelea.
na maisha yakaendelea.
Nimetazama video zako nyingi sana zina trend. Sio TikTok tu, watu wanazichukua na kuzileta kwenye mitandao mingine. Maana nazikutaga kwenye InShorts, nazikuta kwenye Reels, Insta, mpaka YouTube pia kuna baadhi ya watu ambao wanachukua wanapeleka kwa sababu wanajua SulleyBoe ameshaenda. Kwa nini haujapini video pale juu? Maana nimeona akaunti nyingi sana watu wakishaanza kuenda unakuta wamepini sijui milioni ngapi ngapi hapa.
Kwa upande wangu mimi na video nyingi sana zina views wengi, so sasa utapini ipi uache ipi? Zipo nyingi, nimetrendi mwaka jana 2022, yeah, ni ndo mwaka wangu ulikuwa wa kutrend, nilitrend sana pale, nilipata views wengi wengi sana.
Na mbili. Yeah.
So mimi na video nyingi, ila sasa nafikiria ni ipi ya kuipini, ipi tuipini, ipi tuiache.
Yeah.
So naona haina haja ya kupini video kwa sababu video imeenda viral, haina haja mimi ya kupini video kama mtu ataiangalia ataitafuta.
Yeah.
Yeah.
Tanzania nimefuatilia matiktoka wengi sana. Of course mimi nikiwa pia ni miongoni mwa matiktoka ambao wanafanya. Sema sitembei kama wewe.
Tuna waganga watu.
Kuna siri ambazo hazizifahamu nini Sule?
Tuna waganga wetu, ametulia, amekaa pembeni. Unampa tu kitu kidogo anakanyaga gia.
Ana switch.
Ana switch tu, wewe unapanda juu.
By the way, nimeona kwa matiktoka wengi sijafanikiwa kuona matiktoka ambao akaunti zao zinaanzia 500,000 kwenda mbele, ambazo nimeziona, sio kwamba hazipo, ni chache. Ya kwako imehiti 900,000. Haikushtui?
Inashtua kwa kinamna fulani, ila kwa namna nyingine hainishtui kwa sababu nakifanya kitu ambacho nakiona mimi kinaniletea in outcome. Yes, tuseme outcome.
Yeah. Hata kuchekesha mpaka kwenye interview.
No.
By the way, umekuwa ni miongoni mwa watu ambao ni simple by the way. Uko very simple lakini calm, tunapiga story fresh. Kwenye vitu ambavyo natamani ufahamu Sule kwa upande wa TikTok. Watu wana ambao wanaku-DM sana.
DM ukishakuwa msanii, ukishakuwa mtu mkubwa, ukishakuwa na followers, lazima DM ziwe nyingi kama followers wanavyokuwa wengi.
Wengi.
Yeah, kila mtu atatamani kuongea na wewe. Pia followers unaona wanakuwa wengi. So kila mtu atatamani kuongea na wewe, kila mtu atatamani kukufahamu wewe ni nani, unaishi wapi. So DM lazima zitakuwa ni nyingi, lazima.
Na sio. Kwa hiyo pale zipi ni nyingi zaidi? Maana ngoja niachane hili swali. Zipi ni nyingi zaidi pale?
Actually lazima ziwe za wanawake ndo nyingi. Za wanawake ndo ni nyingi sana.
Ni nyingi zaidi.
Ni nyingi.
Ah, okay. Nikajua za matangazo.
No, za matangazo chache sana. Ila za wanawake kidogo mushkil kidogo ni nyingi nyingi. Yeah.
Na wanapokuwa na ku-DM sana sana ni kuhitaji urafiki, kuhitaji uwasaidie vitu, au wao kuhitaji wewe wakusaidie vitu, ama wanahitaji wewe mwingie kwenye mahusiano. Kipi ambacho kinakuwa ni kubwa?
Vyote hivyo vipo. Vyote vipo, ila Unakuta labda mwingine anaanza na tuwe marafiki, anahitaji urafiki, alafu mwisho wa siku anahamia kwenye mapenzi. Mwingine anakuja labda biashara, tufanye biashara, mwisho wa siku kule kule tunarudi.
Bado wanarudi engo moja.
Yeah, engo moja, lakini mwisho wa siku unajua kutambua kitu ambacho walikuwa wanakihitaji ni hichi. So it's better kukaa kimya, kutojibu.
SULLEY huwa anawakwepaje hawa watu?
Kwa kuacha kujibu. Kwa kuacha kujibu tu.
Wanaacha kujibu DM zao.
Yeah, DM ni nyingi, sasa utajibu ipi uache ipi?
Okay. Kwa Mwanazibiri ambaye hafahamu labda, na of course mimi pia ningetamani kufahamu kutoka kwako, hivi video zako huwa inakuchukua muda gani kuziandaa? Maana tunaona karibia kila siku una post.
Kwangu mimi hainichukui muda sana kwa sababu mimi TikTok napenda, so unakuta labda kabla hujaanza kufanya challenge ulishaiona, ulishaanza kuikariri muda kidogo. So inachukua kama dakika 10, 15, ukae kuseti, urudie kidogo.
Yeah.
Unajua huwezi kufanya mara moja video. Yeah, ni bahati sana kufanya mara moja.
Yeah, okay.
Nafanya kama mara mbili, mara tatu, ukiona hii ndo nzuri basi ndo inapostiwa.
Unaichukua. Unaangalia ile ambayo ni the best.
Yeah, unaangalia the best, alafu ndo unawapelekea wananchi.
Lakini SULLEY, kuna video ambazo najiulizaga, huyu jamaa anajuaga wapi hizi lugha? Unakuta kama ni mtoto anaongea vitu ambavyo havieleweki, lakini siri bado unapita naye.
Yeah, kwa sababu mi kama ni upande wa watoto mi pia ni mtoto. So mi nimekaa na watoto sana. Kwa mi watoto nawafahamu jinsi reaction zao wanazozifanya, kila kitu.
Okay.
Ndio maana ukiona challenge zangu za kitoto zimo mule mule na sound.
Zinaenda sana.
Yeah.
Okay, sawa. Umezungumza kitu ambacho ningetamani pia Mwanazibiri nafahamu. Mimi pia ni mtoto. SULLEY ana miaka mingapi?
Nina miaka mingi tuseme. Sio michache, ni mingi, na miaka 21 sasa hivi.
Okay.
Yeah, natimiza 22 kesho kutwa.
Mwanazibiri, umesikia miaka mingi hiyo?
Ni miaka mingi actually. Ila kwa wengine unaweza ukasema labda ni miaka michache kwa sababu nyinyi ni wakubwa zaidi.
Okay. Umri wao, yes.
Mwingine anaweza kusema ni mingi kweli kwa sababu ni mdogo labda.
Okay, kwa video nyingi ambazo nimeziona za kitoto of course ndo ambazo zimetembea sana, na zile ambazo mnaigiza sauti zinazo trend zaidi. Video gani ambayo ukiifanya una enjoy zaidi?
Video ambazo nazifanya, mimi na enjoy video zangu nyingi sana, ila zaidi sana zile za kitoto nikiwa nafanya. Hata nikiwa nafanya mwenyewe napenda ninachokifanya.
Una enjoy?
Na enjoy ninachokifanya kile, reaction zangu zile, kila kitu ya. Pia hizi za comedy kidogo pia na hizi nazipenda kwa sababu napenda ninachokifanya, napenda comedy. Yeah, in short napenda comedy.
Okay, sawa.
Ndio maana ukiona hata zile za kitoto zinafurahisha, zinachekesha, ni comedy mule mule.
Okay, sawa. Unapenda comedy na unafanya ambazo zinaendana na comedy pia. Mimi ningependa ufahamu kitu kimoja. Ninakuona TikTok zaidi na Instagram ambapo umekuja juzi. Of course mimi nimekuona juzi kwa Instagram, so muda mrefu sana. Kwa nini haupo YouTube?
Kuna watu wengi pia walishai kuniuliza swali kama hilo, ila ni swala la muda tu. Pia niliwajibu hivyo kwa sababu sasa hivi niko kwanza nahangaika na mitandao mingine. Nikishapata fan base kubwa ndo nitaichukua hiyo fan base, nitaihamishia YouTube na itakuwa rahisi zaidi.
Yeah. Kwa hiyo mpango wa kwenda kutengeneza comedy, sababu umesema unapenda comedy na YouTube ni sehemu ambayo pia inatoa video ndefu kidogo ambapo watu wanaweza kaenjoy zaidi kuliko vile vifupi zaidi. Tutegemee kwa hiyo kukuona huku.
Yeah, tegemeeni kuniona YouTube au zaidi ya YouTube.
Okay. Kuna project fulani yanakuja.
Ma project fulani. Amazing.
By the way, nimeona umepata ubalozi ndugu yangu. Unaweza kutuambia kitu chochote kuhusiana na ubalozi ulivyokuja?
Ubalozi ulivyokuja ulikuwa yani ni rafiki yangu. Yeah, rafiki yangu alinipigia simu akaniambia, nimeona unaweza ukafanya kitu fulani, so huu ubalozi pia unakufaa kwa sababu wewe unafurahisha, labda ukifanya video zako ukatangaza na brand yetu ya Fanta itakuwa vizuri zaidi.
Yeah.
So nikasema sawa, kwa sababu sio pesa ndogo wanalipa.
Yeah.
Nikaona nifanye, yeah.
SULLEY, tumevuta mkwanja.
Kuvuta mkwanja, lazima tuvute mkwanja. Ni muhimu.
Ni muhimu.
Yeah, ni muhimu kuvuta mkwanja.
Okay, sawa. Na kwa wale ambao labda wanakufuatilia kutoka kwenye nchi za kigeni zaidi, ningetamani kufahamu followers wako wengi zaidi unawatoa wapi?
Kwanza followers wangu wengi ni East Africa nzima hii.
Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi.
Yeah, South Sudan zote, East Africa nzima, yeah.
Okay.
Pia na followers wangu wa West Africa kule na Nigeria na Ghana. Yeah. Nadhani Nigeria na Ghana niliona. Pia na South Africa na Botswana.
Eh bwana.
Yeah, nimeenda kidogo.
Ushaenda so kidogo by the way. Sasa kwa wale ambao labda hawafahamu namna ambavyo SULLEY huwa anapambana mpaka kuhakikisha kwamba TikTok inasimama na vitu vingine, kuna changamoto ile ambayo labda ushakutana nayo? Kwa sababu sisi tunaona tu tunafurahi, tuna enjoy, huenda SULLEY ishawahi kukamatwaga, kuna tatizo limetokea. Changamoto gani ambayo ulikutana nayo sana sana kutokana na TikTok?
Mi changamoto yangu sidhani kama ilikuwa ni changamoto kubwa. Kipindi bado nilikuwa najitafuta, nilikuwa sina bado hata stendi ya simu ya kuwekea simu ya sasa nyumbani pale mvua ilikuwa imenyesha.
Yeah. Yeah. Okay.
Ehe. So nikawa nimeweka simu yangu ilikuwa imepasuka kwa chini kidogo. Niliangusha. So nikaika nifanye challenge kwenye dirisha. Unajua hizi dirisha za aluminium, kwa chini kuna sehemu ya kuweka simu kidogo kwa chini, kwa nje.
No, yeah. Okay, sawa.
Sawa.
Na ilikuwa ni nje.
Ilikuwa ni nje, ifanye upate mwanga, si unajua.
Changamoto zilikuwa nyingi.
Nikaweka pale, sikukumbuka kama mvua ilinyesha.
Okay.
Niliweka simu yangu pale nifanye challenge, kumbe kwa chini kulikuwa kuna maji.
Kuna maji.
So huku ilivyokuwa imepasuka simu yangu, maji yakaingia, simu ikazima.
Maji yakaingia. Shangagiza.
Shangaa tu miraba inaanza kupita kwenye screen. Ai, kwa hatari sana.
No. Na ilikuchukua muda gani kuja kupata simu nyingine?
Haikuchukua muda mrefu kwa sababu ni kitendo cha kwenda kubadilisha kioo. Ongea tu na mzee kubadilisha kioo. Basi akanibadilishia, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah, okay, sawa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.